Bodaboda oye! Bodaboda safi! Safi! Tunapinga vitendo vya vurugu vinavyoendelea.
Kwa majina naitwa Brighton Lutakala, ni afisa usafirishaji kwa njia ya bodaboda. Nichukue nafasi hii kwanza kuishukuru serikali kwa miaka mingi tumeishi kwa amani sana, lakini tukikumbuka tarehe 29 kumetokea vurugu ambazo tangu hatujaishuhudia, jambo ambalo limepelekea mpaka sasa tumepata madhara makubwa sisi kama wajasiriamali, lakini pia kuna hasara nyingi ambazo zimejitokeza kwa wajasiriamali mbalimbali, na sisi kama wasafirishaji tunalaumu na tunalaani hiki kitendo kwa sababu tumezoea kuishi kwa amani, na ukiangalia asilimia kubwa sisi ni wajasiriamali wadogo wadogo ambao tukiamka asubuhi tunatafuta riziki ya siku hiyo. Hivyo kitendo cha kujitokeza zile vurugu kimetufanya turudi nyuma kiuchumi, lakini pia wengi wao kupoteza hata kazi. Mpaka sasa tunavyoongea, pana baadhi ya wenzetu bodaboda hawana kazi kwa sababu ya zile vurugu. Wengi mabosi wamepoteza imani kwamba tunaweza kuruhusu vijana waendelee na hiyo kazi ya bodaboda halafu vyombo vyetu vikaenda kupotea. Kwa hiyo sisi kwa umoja wetu kama bodaboda wilaya ya Mufindi tunalaani hicho kitendo na hatutaki kirudie na hatuhitaji tena kufuata hiyo mikumbo kwa sababu tunaamini ni mikumbo. Sisi Watanzania hatuna asili hiyo. Tunatamani amani iendelee na tunafahamu kwamba uchochezi huo unatokea kwenye mitandao, lakini pana watu ambao wanachochea lengo waweze kutimiza maslahi yao binafsi, na sisi hatutakubali kufuata hiyo mikumbo kwa maslahi yao binafsi. Hivyo sisi tutaendelea kushikamana na serikali kuhakikisha tunaendelea kudumisha amani, lakini pia kufichua vitendo mbalimbali viovu vinavyoashiria uvunjifu wa amani.
Kitendo kilichotokea tarehe 29 hakikuwa kitendo kizuri kwa sababu kimetuzorotesha watu wengi, kwa sababu si watu wengine, ni watu mguu kutoka mguu kula. Mnavyotuambia tukae ndani, tusitoke nje, tusifanye biashara, watu wengine wametukwamisha kiukweli. Watu tuna madeni, tuna biashara zetu na hakuna chochote ambacho tunakifanya kwa kweli, hatujapendezwa nacho. Kama serikali tunaomba mlifuatilie hili na mfanye uchunguzi kuhusu hili lililotokea, kwa sababu hatuna uhakika kama alikuwa ni maandamano au watu walikuwa wanafanya fujo. Asilimia kubwa mimi ninavyoona, waliofanya hivyo wengi hawafahamu walichokuwa wanakifanya, ni wale tu watu wamefuata mkumbo. Wana sasa, kama watu wanafuata mkumbo, inabidi elimu itolewe kwa vijana na watu wote kwamba kuna namna ya kutumia mitandao, sio kila kitu unachokiona lazima ufanye au kila kitu unachokiona.